Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kuvutiwa na hizi video ambazo mwanadada Kajala Masanja ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, video ambazo zinamuonyesha anacheza cheza akiwa na shape lake kweli kweli maridadi kabisa. Juma Lokole huwa anampenda Kajala Masanja. Yaani twende mbele twende mbele turudi nyuma. Juma Lokole huwa anampenda sana huyu mwanamke. Unajua mara ya kwanza kabisa Juma Lokole alikosana na Kajala Masanja kwa sababu tu Kajala aliwahi kutoka na mwanaume ambaye alikuwa ni mpenzi wa Esma. Hatujui ni nani, lakini ndio sababu ambayo alishawahi kuitoa Juma Lokole kipindi cha nyuma sana kwamba sababu iliyopelekeaga akakosana na Kajala Masanja ni kwa sababu tu Kajala alimchukulia Esma mwanaume wake, akawa amekosana naye, akawa elewani naye, lakini baadaye walikuja wakawa fresh kabisa. Baada tu ya kuwa ameachana na Harmonize kwa mara ya kwanza, Juma Lokole ndo akatangaza kwamba yeye na Kajala wako fresh, ni marafiki, vitu kama hivyo. Lakini walikuja tena Kajala akarudiana na Harmonize. Juma Lokole akasema kwamba wewe sio rafiki. Akawa akifanyiwa interview akiulizwa Kajala unamfahamu, akasema hamjui Kajala ni nani na anaishi wapi na ni kiumbe gani, alikuwa hamjui kabisa. Lakini sasa hivi tena unaona Juma Lokole amesha tena rudisha urafiki ule wa mwanzo kabisa na Kajala Masanja, anampenda, anamheshimu, ni rafiki yake. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video ambayo ameweza kuposti Kajala Masanja kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha akiwa na lingalinga pale, mtoto wa watu mrembo kweli kweli, na shape lake kama rote, shape la kwenda tunasema sisi Waswahili, shape la kwenda kabisa. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, avyo tuone pia aliandika nini kwenye baada ya kuwa ameposti hiyo video Juma Lokole kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama kutoka kuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba Kajala wangu nakupenda sana, Kajala wangu nakupenda sana, shepu la Kibantu akiwa zake Five Star Hotel na tajiri nchini. Kwamba hapo alipo yuko Five Star Hotel na tajiri wa nchi hii. Sasa ni nani? Sisi hatujui, ila Juma Lokole ndo anakuambia yupo na mwanaume tajiri kwenye hiyo hoteli ambayo unamuona yupo Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba Juma Lokole unahangaika kusifia ili umrushe roho Harmonize. Mwenzio kashachezea huyo mno, kachezea huyo msambwanda sana. Yaani hapo anaona ni takataka tu. Hivyo namjua mwanaume akishakutumia anapokuchukulia poa. Ndo anachokifanya Harmonize kwa sasa hivi. Nyie mnafanya hayo yote mnadhani eti mnamuumiza Harmonize, lakini ukweli ni kwamba Konde Boy anaona tu ni takataka hapo, kashatumia na kashachoka, akaamua kuacha. Kwa sababu kwamba umeona yani hapo Juma Lokole anajinyosha, anajitoa ufahamu na kutaka eti kumuumiza Konde Boy, lakini hawezi. Wasema kweli kabisa, kweli kabisa. Wasema atajulia wapi wakati naye analiwa. Wasema kwamba kweli umeongea point sana. Mwanaume huwa anahaha pale tu ambapo hajakutumia, lakini akishakutumia huwa hana time na wewe, anaona tu ni wa kawaida mno. Kwa hiyo Harmonize hata wafanye nini sasa hivi, yeye kashamtumia mwanamke na wala hana shida naye tena. Ila kina Juma Lokole kazi yao ni kuweseka, wanahisi eti wanamuumiza Konde Boy. Harmonize haumiagi kizembe kiasi hicho, haumiagi kizembe kiasi hicho. Nyie endeleeni tu kubwabwaja mkizani mnamkomoa, hamuumizi wala hamkomoi kwa chochote, ila nyie ndo mtaumia tu kwa sababu hana time tena na huyu mwanamke wenu. Kwa sababu kwamba jamani, kama vile ninamuona Kajala anavyo weweseka. Kajala na Zari kuzeeka wasahau, maana ni wazuri mpaka wanakera. Yaani hawa watu kuzeeka tusahau, kwa sababu ni wazuri, ni wazuri tena. Yaani ni wazuri mpaka wanakera. Yaani hawa watu nawapenda kwelikweli. Ni kwamba Zari pamoja na Kajala kuzeeka sio leo.
Tutasubiri sana. Watu si wa kuzeeka leo. Wasema kwamba si ndio tunajua jinsi gani ana stress ila anafanya kama haoni. Si ndio tunajua anajifanya kama haoni, stress, msongo wake wa mawazo unamsumbua kweli. Wasema kabaki kuambiwa ako na tajiri, kumbe jamani, mastaa wa Bongo tafuteni kazi za kufanya. Mambo ya kutegemea mapedeje yamepita na wakati, mtakufa vinywa wazi nyie. Wasema huyu naye eji imeenda imeshampiga mkono, afungue tu hata goli, atulie sehemu moja, akusanye hizo shilingi 200 200, atafute katoto cha uzeeni azae, alee mwanae, umri umeenda, apumzishe sasa. Hizo sehemu zake za siri zinatumika sana na kilomita zinazidi kwenda, yeye hata ajihurumie maskini wa Mungu. Yaani wanawake wa Bongo si wapoje, hata hawajionei huruma maskini wa Mungu, wao wanachoangalia ni pesa tu. Hawajui wanajidhalilisha, hawajui wanajaribia wao kwa wao. Anyway, mimi nisiwe mpangiaji, nisiwe mwongeaji na kuingilia maisha ya watu, as long as ni maisha yake yeye mwenyewe, haina shida, afanye kile ambacho anaona ni sahihi kwa upande wake. Mimi si mwongeaji sana kihivyo. Huyu anasema kwamba dada Kajala ni mzuri bana, utadhani ana miaka 25. We uzee mwisho Chalinze, tafuta hela wewe, umependeza sana mwanamke wangu Kajala Masanja. Wanasema kwamba kwani hajataka apumzike hata kidogo jamani, yani bandua bandika. Wanasema kwamba kwa hiyo anavyotangazaga biashara hivi, huyo tajiri anakuwa huyo yuko wapi? Anasubiri getoni au? Wanasema kwamba siku hizi hataki tena nyimbo za bebi wake Harmonize. Jamani dada Kajala wewe si Wanasema kwamba kwa nini Kajala akiachana na Harmonize anakuwa rafiki wa Team WCB, wakirudiana chuki kama paka na panya. Kajala amekuwa huko, Kajala umekuwa huko kitu kimzima, wote hawakupendi, wanataka tu udange, uzeekee barabarani. Hawa watu wa WCB hawakupendi hata kidogo. Unaendelea kuonekana wewe ni mdangaji tu, wewe ni malaya. Kwa sababu hawa watu ambao wanakusifia leo hii ndio wale wale ambao walikuwa wanakuchukia ulipokuwa na Harmonize. Sasa kama si udangaji tu jamani, eti yuko 5 star hotel, hiyo sio sifa jamani. Sifa ni kukaa kwako, uwe na nyumba yako, hata kama ni chumba kimoja, ila iwe ya kwako. Unakula cha kwako na sio unakula pesa za wanaume, unakuja kuishia pabaya. Kwa sababu wanaume tukishatumia mwanamke basi hata nimkute na nani, najisemea kimoyomoyo, hapa nishapiga sana tu, labda kama kimeota kingine labda atanitisha, ila kama ndo kile kile au wapi bana, hiyo ni uo ni uongo. Huwa hata nitishi mwanamke wa hivyo, najua nishakutumia, so roho huwa hainiumi. Wasema ukijitoa katika maombi mfululizo, matangazo. Wasema kwamba mtakufa midomo wazi nyie. Juma Lokole, wewe ni wa kumsifia Juma. Sasa hivi mwanamke wakati ulikuwa unamponda na kumtukana na kumuona hafai na kumuona kwamba ni mwanamke ambaye hajielewi, leo hii eti tunamsifia na kumuita eti Kajala wangu. Da, ili nchi hii wanafiki ni wengi kweli kweli. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.